Mtazamaji wa J5 TV Online, mfahamu mfanyabiashara tajiri aliyeshinda uchaguzi wa urais huko nchini Zambia. Hakainde Hichilema, mfanyabiashara aliyejitengenezea utajiri wake, ni kiongozi kijana wa chama kikuu cha upinzani nchini Zambia, UPND. Hichilema alizaliwa Juni 4, 1962 kusini mwa Monze. Amebahatika kupata watoto watatu akiwa na mke wake mmoja. Baada ya kwenda shule ya eneo alikozaliwa, alijiunga na Chuo Kikuu cha Zambia kwa ufadhili wa serikali ambako alisoma na kuhitimu mwaka 1986 shahada ya sanaa katika uchumi na biashara. Baadaye alipata shahada ya uzamili ya somo la fedha na biashara kutoka chuo kikuu kule nchini Uingereza. Tangu wakati huo, Hichilema alijulikana kwa upendo na jina lake la utani kama HH. Ameandika rekodi ya kuvutia katika biashara ndani na nje ya Zambia. Hichilema maarufu sana kibiashara, sasa ni mfugaji wa pili mkubwa wa mifugo nchini Zambia akiwa na ng'ombe 100,000 chini ya jina lake katika mashamba yake manne na ni mmoja wa wauzaji wakubwa wa nyama kwa soko la ndani la Zambia. Na pia ni mmoja kati ya wafanyabiashara wakubwa zaidi nchini Zambia wanaouza nje ya nchi bidhaa zitokanazo na nyama ya ng'ombe. Na ana uwekezaji mkubwa katika sekta ya utalii ya Zambia. Kufuatia elimu yake ya chuo kikuu, Hichilema alipanda katika nafasi za juu katika ulimwengu wa mashirika nchini Zambia, akipata kazi za kifahari kama mkurugenzi wa makampuni ya Coopers na Lybrand akiwa na umri wa miaka 32 kutoka mwaka 1994 hadi 1998. Baadaye kama mrithi wa mkurugenzi mtendaji wa makampuni ya Copper na Grant Thornton kutoka mwaka 1998 hadi 2006. Alikuwa pia mkubwa zaidi katika kampuni mbili zinazomilikiwa na wageni ikiwa ni pamoja na benki ya Barclays kule nchini Zambia. Hichilema ni mtaalamu wa majadiliano ya biashara na ni mwanachama wa taasisi ya wakurugenzi ya Zambia. Bwana Hichilema alishinda urais wa chama cha upinzani UPND mwaka 2006 kufuatia kifo cha kiongozi wake Anderson Mazoka, mshauri wake wa biashara ambaye pia alikuwa rafiki yake wa karibu. Tangu wakati huo, wanasiasa wa chama tawala bila mafanikio walikuwa wakijaribu kumuhusisha na kesi za kisheria ambazo amekataa kuziacha ziwe kizuizi cha kufikia ndoto zake. Katika uchaguzi mdogo wa urais wa Januari 2015, Hichilema alikuwa wa pili katika kinyang'anyiro hicho nyuma ya mgombea wa chama cha PF aliyekuwa madarakani akipungukiwa na kura 27,000. Ameendesha kampeni zake akiegemea zaidi suala la uchumi, akisema kwamba Zambia inahitaji kiongozi anayeelewa biashara na anayeweza kugeuza uchumi ili kufungua faida za maendeleo katika afya, elimu na nyanja zinginezo. Ana shauku ya kuboresha mfumo wa elimu wa Zambia ili kila Mzambia mchanga apate fursa aliyopata ya kupokea msaada wa serikali ambao unaweza kuwawezesha vijana kuanzisha taaluma nzuri na kuwawezesha kupata mshahara mzuri, kukidhi mahitaji ya familia zao na kusaidia katika ukuaji wa uchumi wa Zambia. Hichilema sio mwanasiasa tu na mfanyabiashara pekee, pia ni mfadhili akichangia pakubwa shughuli za kijamii na miradi kama kliniki, shule, ujenzi wa visima na kujenga mabwawa ili kuboresha shughuli za kilimo. Usisahau kusubscribe katika chaneli yetu ili uwe wa kwanza kupata taarifa mbalimbali.
Alright kabisa, kwa majina naitwa Mr. Cooper, mzee wa Lichangalima, Lichangaliloso, mzee wa Sansa Bonsa, mzee wa Pene Mene. Kama kawaida nikwambie tu, wewe mdau, wewe usikae mbali wewe. Tazama J5 TV online kama vipi? Tunasema maisha ni kama mkanda wewe. Kila mtu anafunga size yake. Upo? Oyo, mimi.